Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Rose Kavura Majinge, na niko mbele yenu kwa moyo thabiti kabisa, kwa dhamira safi sana ya taifa langu la Tanzania, kuomba kwa heshima kubwa, heshima ya taifa langu la Tanzania, heshima ya chama changu cha Demokrasia na Maendeleo, heshima ya familia yangu, mume wangu Joseph Majinge na watoto wangu, na kwa heshima ya wazazi wangu, na mwisho na zaidi sana kwa heshima ya Mungu Baba yetu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wote wa Baraza Kuu, leo nitasema mambo ya msingi tu kwa sababu muda ni mchache kama mkuu wa nchi mtarajiwa. Neno nitakalosema, maneno nitakayosema, ninasema maneno ambayo ndiyo dhamira itakayobeba ilani yetu ya chama ya uchaguzi wa mwaka huu 2020. Dhamira thabiti kabisa itakayobeba sera mbadala za chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Ndugu zangu,
Kuu la Isanga mkoani Dodoma baada ya kunyimwa dhamana na Mahakama ya Hakimu Mkazi wa Mkoa wa Singida.
Dakika 2, Mheshimiwa.
Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazingira haya halisi, mgombea au kiongozi wetu atakayepeperusha bendera yetu anatakiwa awe ni mgombea wa aina gani? Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgombea urais wa Chadema lazima awe mwenye historia ndani na nje ya chama ya kuaminika kwa msimamo wake. Pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgombea wa Chadema lazima awe ni yule mwenye uwezo wa kuamsha na kuunganisha nguvu kubwa ya umma inayohitajika ili kushinda uchaguzi mkuu huu. Hatutashinda kwa mvua za
Na tutahakikisha tunawaenzi wazee wa Tanzania kwa kuweka mifumo endelevu na imara ya kuwatunza wakati wa uzeeni. Tutahuisha tena utoaji wa huduma ya afya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutarekebisha ubora wa elimu kote nchini. Tutashirikiana na uongozi wa chama chetu, tutashirikiana na wanachama wetu na tutashirikiana kuhakikisha Chadema kama taasisi, kama ilivyoasisiwa, kama inavyoendelea kukua, inakuwa kutoka utukufu hadi utukufu. Waheshimiwa wajumbe, aliimba Bahati Bukuku akasema, nilipoianza safari walinitia moyo, nilipoonyesha matumaini na vikwazo yakaanza. Na mimi kama sehemu ya chama hii nilijiunga na Chadema 2017 kama limbuko la kwanza kutoka CCM, na baada ya kuona haki inapotoshwa nikawa kiongozi wa kawaida, mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya Singida Kaskazini, nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya kati, nikawa mjumbe wa kamati kuu, nikawa mwenyekiti wa kamati ndogo ya kamati kuu inayoshughulikia masuala ya nje na mashirikiano na mahusiano mtambuka, nikawa sehemu ya familia hii pendwa ya Chadema. Lakini na mimi pia nikaswagwa selo.